Dozen Selection.
Jambo gani ambalo leo kulifanya mpaka moyo wako unaridhika, unaona da, yani najisikia vizuri yani?
Vitu vingi, unajua vitu kama hivyo sio lazima uviongelee na sio lazima mpaka makamera, sijui picha nini uonyeshe kama watu wamerudisha kitu kwa jamii.
Yeah. Yeah.
Huwa nafanya sana.
Yeah. So kwa artist ambao ndo wako kwenye industry sasa hivi, unawaambia nini kuhusiana na hizi vitu ambavyo ni kwa kuzifanya kwa ajili ya jamii zinazowazunguka?
Kwa hasa hao ambao wanapata nani waanzishe vitu kama hivyo, kwa sababu kuna wasanii sasa hivi wana uwezo mkubwa sana, vijana wadogo, lakini wamepata uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nawasihi kwa kile walichokipata wamshukuru Mungu kwa kupeleka kwa jamii. Yes.
Karibu kwenye Empire.
Shukrani, asante.
Tumeanza interview moja kwa moja.
Tuko na Sykes tena.
Hey, mwanetu kabisa.
Akiharibiki kitu.
Nimekuambia hivyo kwa sababu NMB Bank wanafanya marathon. Hii marathon ni kwa ajili lengo kukusanya milioni 600 kwa
Mimi naijua sana kwa sababu mamangu na dada yangu nyumbani, familia yangu, yani radio yao kubwa ni EFM, ndo nasikiliza pale. Kwa hiyo huwa nawasikiliza, mimi nawasikiliza kila siku nyinyi.
Okay. Kwa unajua masuala ya fistula.
Mpaka jana kuhusu sijui kifupi cha Jenijo sijui nini mko mnazungumzia hapa.
Kweli nasikiliza.
Kwa mimi nasikiliza sana.
Dully yuko live sana.
Uko live sana. Basi najua somo limeeleweka.
Nimependa.
Mwendo wa upendo.
Lakini kwa nguvu ya familia yangu, mama yangu hasa. Sababu mama yangu anasikiliza sana radio yenu na dada yangu nyumbani.
Shout out to mom.
Yeah, kabisa.
Noma sana.
Love kutoka timu Empire.
Na kwa sababu na imani hata nyinyi wenyewe sidhani kama mnakaa nyumbani mnasikiliza radio muda wote.
Mara nyingi tukiwa kwenye mbishi.
Labda mkiwa kwenye magari yenu, labda mtaweka na simu zikiwa busy mtapunguza, mwanze kuchati kwanza au kuongea na simu. Mimi najua.
Kwa nini uchati Dully alafu unaendesha gari?
Huwezi kucheza tunaendesha gari.
Acheni nyinyi mambo yenu.
Kweli.
Mimi najua.
Yenyewe kuongea na simu ni makosa.
Bitwangala tena.
Vipi tizi marathon unakimbia lakini? Hao ndo kipengele.
No, mimi huwa pale nyumbani saa nyingine mara moja moja huwa natembea. Sababu kule kwetu kidogo kuna mitaa mizuri ya kutembea. Kwa hiyo huwa natembea tembea Bunju mara moja.
Nimezingatia mitaa mizuri ya kutembea.
Ya kutembea.
Unajua unaweza kwenda kuna sehemu mitaa mingine haitembeeki, eh? Huwezi kutembea.
Toka unarudi huna miwani.
Bwana, kwanza leo vumbi lenyewe tutafikiri ndo kucheza goma la Kiswahili.
Sasa la dogo.
Kabisa.
Kumbe umeenda tu sehemu fulani hivi. Yule mwanao aliyokutana naye yule akaa analia sana yule, ni wapi ile? Shabiki yako.
Ile ilikuwa pale Juliana siku moja tulienda kwenye shisha na washikaji zangu.
Katokea shabiki. Amemwaga machozi yule.
Bwana mara nyingi huwa nakutana nao lakini siwagi na mtu wa kuni nani shoot.
Kukushoot yani.
Sasa kwa nini?
Unajua saa nyingine analog. Kwa hiyo ile imetokea siku ile rafiki yangu kina Stan wakaanza kunishoot.
Hivi kuna shabiki gani ambaye alishawahi kufanya jambo mpaka ukaona this is too much, ni kama amepitiliza?
Du, Mombasa hiyo.
Ilikuwaje?
Unajua mashabiki wa Mombasa wanakufuata na kukisi kabisa.
Wanakufana habari.
Wanakukisi. Wadada kule.
Wanakubusu kabisa.
Kwenye stage?
Hey, mpaka best friend wangu akakasirika Tudo, akasema bwana simamisha mziki, simamisha mziki, simamisha mziki, hii haifai.
Bwana.
Makisi yamekuwa mengi.
Anoma. Utafikiri hawana watu.
Bana.
Watu wao.
Bwana.
Hilo kwa sasa la dogo hilo.
Yeah?
Sasa la dogo hilo.
Ni swala kubwa noma.
Sasa Dully, kwa nini unaniambia unakutana na watu kama hao lakini unakosaga watu wa kushoot na nini? Ilibidi wawepo lakini Dully unajua.
Lakini mimi sio mtu wa no.
Sababu wewe una matukio mengi.
Lakini sasa mara nyingi mimi napoamua kwenda sehemu kama Juliana kwa na washikaji zangu labda kupata shisha, huwa tunaenda kinyumbani kwa sababu mimi natoka labda Jumatatu, Jumanne, huwa sitegemei sana vitu kama vile. Vitu kama vile huwa nategemea labda kwenye shows, mikoani, wapi. Sasa vitu kama vile vimenipata nikiwa hapa Dar es Salaam na sikutegemea, kwa sababu Jumatatu huwezi kukuta watu wa shangwe la namna ile. Ile siku unaona kama kaletwa na Yesu.
Kadondosha machozi. Amelia.
Surano utatokea hicho kipande kwenye interview ya Dully, au sio? Utaiona YouTube channel yetu ni E Digital, au sio bana? Dully ana jambo lake leo.
Ndio.
For sure.
Yeah, tuizungumzie kidogo ngoma yako mpya.
Ngoma yangu inaitwa Tusiachane, nimefanya na Fina. Producer ni Kabu. Mixing, mastering nimefanya mimi pamoja na timu yangu. Yes. Na habari njema tu, sasa hivi nafanya kazi na Slide Digital.
Okay.
Yes.
And Max Carter.
MX Carter.
Yeah.
Mtu makini sana, kwa hiyo nipo chini yake. Yes.
Imechukua muda mrefu sana kumsikia Dully anafanya kazi chini ya mtu. Ni kitu gani ambacho kimekuconvince Slide Vision mpaka kwa hapa hiyo nafasi?
Unajua mi huwa napenda kwenda na wakati sana. Na wakati ndo mafanikio.
True.
Kwa hiyo mtu yeyote ukiona haendi na wakati, ujue huyo hatarajii mafanikio. Ukiona mtu kwa teknolojia hii, I mean sorry, kwa generation hii yenye teknolojia ambazo tofauti na zile ambazo sisi tulikuwa tunaishi zamani, akawa anaenda kazini na baiskeli, anaipaki baiskeli yake posta, alafu anaingia kazini bado amevaa suti na anaingia kwenye baiskeli tena, bosi lazima amdiscuss huyo mtu, atakuwa fired muda si mrefu kwa sababu haendi na wakati.
Ah, Dully. Sio kama unafanya mazoezi.
Hapana, mazoezi ya hivyo hamna ofisi, kuna ofisi na ofisi zake. Huwezi kwenda ofisi na nani baskeli ya swala unaipaki pembeni. Baskeli ya swala unaenda na wewe mazoezi vipi?
Sasa kwa nini baskeli ya swala Dully?
Mazoezi kuna wakati unakuwa umenini unafanya mazoezi.
Na kuna baiskeli za mazoezi.
Na mazoezi, kuna baiskeli za mazoezi. Na ukiona na unaenda kazini unakwenda na baiskeli
Ah, kumbe sio
Unaijua swala yani.
ya mazoezi, watu wanakushangaa nakwambia wewe vipi rafiki yangu?
kwa kumbe sio kila baskeli ya mazoezi.
Kuna baiskeli sasa wewe. Unaweza kupandisha nao mlima swala wewe. Phoenix unaiweza wewe?
Phoenix fulani.
Phoenix sio mchezo.
Alafu likukatikia nyororo mlimani.
Phoenix inakupa vigimbi siku mbili tu. Majibu unayapata.
Sasa ndo mazoezi ya Dully.
Lakini sio kwa Phoenix. Wewe unaweza kuendesha Phoenix mwana? Au unasema tu hapa, Phoenix unalijua?
Sikupingi.
Kwamba inategemea na location lakini uliopo.
Yategemea na mitambo inafanyika mazoezi. So naenda.
Kwa hiyo lazima tuishi kwa kutegemea nafasi. Hii nafasi ya sasa hivi inabidi usimamiwe, lazima sio kila kitu Dully Sykes tu aende sehemu asambaze ngoma, sio afanye hivi.
Yeah.
Hapana.
Yeah.
Kuna watu inabidi wasimame kwa hiyo kazi. Mimi kazi yangu kuingia studio, kurekodi na kukabidhi kazi kwa Slide Digital. Yes.
I agree with you.
Dully umesaidia vijana wengi. Kuna vijana ambao sasa hivi wako chini yako eh?
No, bado sijaanza rasmi.
Ah.
Yes.
Kwa nini inachukua muda mrefu?
Unajua no.
Na wakati kuna studio
Na studio karibia tatu, na vyombo vya studio karibia tatu.
naona shughuli.
Unajua sio kwa sababu una hall basi unaweza kufanya likawa disco.
Amini. Nimependa.
Sio kwa sababu yani wewe una hall alafu ukasema eti kwamba kila Jumapili ndakuwa napiga na disco, utacheza wewe na familia yako.
Na mlinzi.
Inabidi kujipanga. Hivi vitu vinataka kujipanga. Kwa hiyo nitajipanga, ipo siku inshallah nitapata wasanii na nitasimamia.
Yeah. Ai. Inaitwa Usiniache.
Tusiachane.
Tusiachane. Tusiachane unaenda kuisikiliza muda si mrefu hapa kwenye Empire. Ngoma ya Dully Sykes anamshirikisha Fina. Zamani ni Sarafina, sijui ukajichanganya hapo.